Waita waandishi wa habari kwa ajili ya kuwapa mwelekeo ambao tunakusudia kufanya katika vikao vyetu na shughuli zetu kwa ujumla. Shughuli ambazo safari hii tumeziratibu kwa ajili ya kutekelezwa ni si ngeni sana, ni almost zinafanana vile vile, na kwa kawaida huwa tuna maswala na majibu ambayo safari hii tumeratibu maswala 136 ambayo hayo tunatarajia yatajibiwa, na yakijibiwa yote basi tutaweza kufika idadi hiyo, na tayari tumeshasambaza katika mawizara mbalimbali. Natarajia tutapata majibu katika mkutano huu ujao. Lakini pamoja na hayo tutakuwa na miswada ya sheria. Miswada hii ikumbukwe kwamba tulisoma kwa mara ya kwanza mwezi wa Mei, June mwaka huu, ambayo tulikuwa tuna kikao kikubwa cha bajeti, lakini iliwasilishwa kwa mara ya kwanza miswada miwili, ambayo miswada hiyo ilikuwa ni mswada wa sheria ya kufuta sheria ya mahakama ya kadhi namba 3 ya mwaka 85 na kuanzisha upya mahakama ya kadhi na kuweka masharti mengine yanayohusiana na hayo. Pamoja nayo ulikuwa na kuna mswada mwingine ambao ulisomwa kwa mara ya kwanza, mswada wa sheria ya kuanzisha baraza la tisa la baraza la biashara la taifa, baraza la taifa la biashara na kuweka mambo mengine yanayohusiana na hayo. Miswada hii miwili kama nilivyotangulia kusema kwamba ilisoma kwa mara ya kwanza. Kwa utaratibu, ili iwe sheria lazima isome kwa mara ya pili, na ikisomwa kwa mara ya pili, hapo wajumbe wa baraza la wawakilishi wanapata fursa ya kuchangia, ya kuweka sawa, kurekebisha, na kwa sababu ndio nafasi yao ya kutunga sheria. Kwa hivyo wanajadili kwa ujumla, wanapitisha vifungu vile pamoja na kufanya mswada huo kwa hatua ya pili wa sheria kwa unapitishwa rasmi. Baada hapo unakuwa unangojea saini tu ya Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais, samahani, kama vile taratibu nyingine zinavyokuwa. Lakini jambo la tatu litakuwa kusomwa au kuwasilishwa ripoti za wizara za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuhusu utekelezaji wa maagizo ya kamati za kudumu za baraza. Hii ni matakwa ya kanuni ambayo kanuni ya Baraza la Wawakilishi, kanuni ya 108 fasili ya 15 inataka wizara mbalimbali kuleta ripoti zao na kuziwasilisha pale barazani na kujadiliwa. Nayo inatokana na maagizo ambayo yametolewa na kamati hizi nilizozitaja za kudumu za baraza. Shughuli nyingine itakuwa ni taarifa ya serikali kuhusu ripoti ya utekelezaji wa mamlaka ya maji Zanzibar ambayo inajulikana kama ni ZAWA. Sambamba na hiyo kutakuwa na miswada mbalimbali itakayosoma kwa mara ya kwanza. Miswada hii mpaka sasa hivi, labda tu kwa taarifa niwaambie, hatujapokea bado, lakini kwa sababu bado siku zipo, kwa hivyo tunaweza kupokea wakati wowote, na kwa sababu na muda upo, basi inaweza kama utaletwa mmoja miwili, inategemea, basi inaweza kusomwa kwa mara ya kwanza, halafu baadaye itaendelea na uratibu wa mambo mengine. Lakini kama haijaletwa maana yake, lakini hiyo room lazima tuitoe kwa sababu nafasi ipo, na kwa hivyo tunakuwa tunaweka kama ni moja ya shughuli zetu. Lakini mambo mengine ambayo yanaweza kujitokeza inategemea na ruhusa ya mwenyewe spika, ukiachana na hayo ambayo nimeyatoa. Kwa hivyo unaweza tukapata masuala mengine ambayo bila shaka yatakuwa kwa mujibu wa kanuni. Mheshimiwa Spika anatoa ruhusa ya kutoa ruhusa yawasilishwe na yajadiliwe pale inapobidi. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa ni shughuli zetu ambazo tunatarajia kwa ujumla wake. Asanteni sana.